Ya kitaifa imeanza taratibu na tumelazimisha hivyo na timu ya Burundi kwamba wao Burundi wamelazimisha tucheze kama wanavyotaka wao, na sisi tukaingia kwenye mtego kipindi cha kwanza tukacheza kama wanavyotaka wenyewe Burundi. Waliupoza mpira na sisi tukapoa. Kwa hiyo mwalimu nadhani hili swala ameliangalia. Kipindi cha pili tumekuja tumejaribu kubadilika, lakini Burundi wamekuwa wazuri zaidi, hasa baada ya kutoka mchezaji mmoja wa Taifa Stars. Ili pengo sisi limetuathiri, lakini wao Burundi imekuwa advantage kwao, wakabadilisha mabadiliko ambayo yalikuwa chanya, wameweza kupata goli moja.
Watano, tunafurahia sana ushindi huu. Kweli timu yetu inatupatia matumaini kwamba timu ya Mauritania tutaenda kucheza nao tarehe 11 mwaka Novemba kwa kutafuta tiketi ya kuingia AFCON. Inatupa matumaini ya kwamba piko kitu kizima tutapata. Ndiyo tumeanza vibaya qualification, lakini hii timu kurudi kwake Ntibazonkiza Said imeleta motisha kubwa kwa amefanya miaka 5 hayuko kwenye timu. Sasa hivi amerudishwa, alikuwa amefungiwa kutokana na nidhamu, lakini kwa sasa amerudi. Emery Kadogo amerudi pamoja na mdogo wake Steve Nzigamasabo. Wote hao wamekuwa wamekamatiwa kama vile walikuwa wamefungiwa kuingia kwenye timu, lakini hivi mechi yao ya kwanza baada ya miaka 5 inatupatia matumaini kwamba timu yetu itafanya vizuri kwa kutafuta tiketi ya kwenda AFCON.
Kwa nini mmefurahi sana kuifunga Tanzania? Kwa nini mmefurahi sana?
Ni timu imetushinda sana. Timu za CECAFA imetutoa wanawake, imetutoa kwenye timu za wanaume, imetutoa kwenye kutafuta tiketi ya kwenda huko kucheza kombe la dunia kule Qatar. Hapa tumetoka moja moja tukapiga mikwaju wakapata, sisi tukaondolewa. Sasa kuwafungia hapa kwao kwetu sisi ni sifa. Kwa kuwa imetushinda sana timu ya Tanzania, sijui ni nini ina kocha Mrundi. Sasa tunafurahia kuona tumemfunga na sisi ametuondoa kwenye kutafuta tiketi za kombe la dunia.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Dorcas Nzeimana, niko mtangazaji kwenye Radio Buja FM Burundi.
Asante.